Maana tunakutana pande zote tatu na wachezaji.
Ndio, ndio,
Wachezaji wapewe posho zao wanazodai. Sawa?
ndio,
Magoma wamwachie na mambo yake ya upepo. Na wao tuwaachie mambo yao ya fedha.
ndio. Hebu kazia kazi hapo.
Wote tulishikana.
Magoma wamwachie mambo ya upepo.
Upepo kupuliza. Kupuliza.
Ndio.
Wewe upepo unauona?
Ah, upepo haonekani.
Sasa na mpira unadunda, utadunda bila upepo?
Ah, wezi.
Sasa mpira sasa hivi hauna upepo. Ndio maana hauendi.
No.
Aziz Ki akipiga mpira unaishia pale.
Na linawashangaza wengi hao.
Pacome akipiga naishia hapa.
Aziz Ki miduki yake yote sasa hivi inadakwa na inakumbatiwa.
Hakuna, nakwambia mpira hauna upepo ule. Sasa upepo nani atakayejaza maskini ya Mungu?
Ndio.
Kuna watu maalum wa kujaza upepo.
No.
Sio kila mtu anaweza kujaza upepo. Kuna watu maalum wa kujaza upepo. Ukishajaa tunaambia jamani, huu mpira sasa hivi twendeni tukacheza. Huyu lazima aondoke. Sasa mimi sikuongopei.
Ndio.
Nathibitisha. Sawa?
Ndio.
Mbele ya chombo chako kwamba uwezo wa hilo swala upo.
Ndio. Uwezo wa kurudishana katika furaha upo.
Upo. Lakini tuna siku hizi leo Jumanne na kesho Jumatano.
Najua.
Hizi mbili hizi tusizipoteze.
Ah, mzee Magoma.
Nakueleza. Hizi mbili tusizipoteze. Ikizidi Alhamisi Ijumaa
Pagumu.
patakuwa pagumu.
Robo tutaisikia kwenye bomba.
Utaisikia labda ikizidi Alhamisi Ijumaa kama ndo linakuja kitu kama hicho, labda kule ukatoe draft hapa ndo uje kufanya mipango ya ushindi.
Lakini kurujua ni kwa sababu eti kurujua ni mzee Magoma.
Naam, naam.
Kurujua ni kwa sababu wanayanga mimi ndo niliongea nao, nilizungumza nao pale, wakasema wanahitaji kuja kuomba msamaha. Tena walikuwa wanaongea kwa hisia sana, wengine wanalia kwa sababu timu yao wanaipenda na timu yao hawaamini hichi kinachotokea. Kwa hili mimi kwa niaba yao nikiwaombea msamaha, kuna tatizo au mpaka waje wenyewe?
Mimi nadhani na wewe labda uende kama Mwafrika mwenzetu au vipi? Na kama Mwafrika mwenzetu unakosa la.
Mimi ni Mwafrika.
Unakosa la.
Mimi ni Mwafrika by the way.
Najua unakosa la.
Ndio. Ndio.
La yako unapokosa na mimi nakosa la. Lakini kuna nguvu fulani ambazo mimi sina.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Au kuna nguvu fulani ambazo sisi wazee hatuna.
Ndio.
Hizi nguvu wanazo wao.
Sawa.
Sio bwana?
Ndio.
Kama hizi nguvu wataziendesha vile inavyotakiwa, hakuna maneno.
Ndio.
Hayo ukiniambia sasa hivi ingia hapa mimi nitakuwa siwezi.
Lakini kwenye lile sakata la mahakamani na nini, we yale yote umeyaweka pembeni, kwa maana umeyasamehe, ila wakihitaji mambo yaende vizuri siku
Mimi Yanga kwanza, mtu baadaye. Zile kesi kama zipo zitaendelea, kesi kama kawaida. Wao wamenishtaki, kesi itaendelea na mimi nimewashtaki, kesi itaendelea.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini Yanga kwanza. Je, tunapoendelea na ile kesi huku Yanga tunaiangalia? Hatuiangalii.
Kweli Yanga inaendelea kudidimia.
Inaendelea kudidimia.
Nyinyi ndo mnatakiwa musimamishe.
Shelewa? Ehe. Kwa hiyo tunasimamisha mapambano yetu kwanza, Yanga kwanza. Huyu mtu alokuwa juu hapa, huyu baadaye.
Ndio, ndio.
Shelewa bwana?
Huyu mtu ambaye aliyechukua nafasi yako wewe kukaa pale juu.
Baadaye.
Ndio.
Mtu baadaye, Yanga kwanza. Magoma baadaye, lakini Yanga kwanza.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Tufanye furaha ya wote, alafu tukisha furaha ndio tunakwenda kwa Magoma.
Ndio.
Bwana asante sana. Tufanye furaha ya wote, tukisha furaha tuende kwa Engineer Hersi.
Ndio. Ndio.
Asante sana. Unaona bwana?
Ndio.
Tunatoka tunakwenda kwa wachezaji, asante sana. Kwa sababu tayari ushatuletea furaha.
Sawa sawa. Lakini nikuulize swali moja la kichokozi, naweza kusema hivyo. Katika mechi, yani kabla ya hizi sakata zote ambazo zilizotokea hapa katikati, kabla ya sakata kubwa lililotikisa wananchi ndani ya mwaka huu, kwa sababu sakata kubwa lililotikisa wananchi ni sakata la mzee Magoma ndani ya mwaka huu, limeshaingia kwenye historia, kwenye kitabu cha kumbukumbu limeshaandikwa.
Ndio.
Lakini wewe unahisi labda Yanga uliifikisha kabisa kwamba Yanga sasa hivi imepata furaha kwa sababu ya asilimia zangu 80 ya upepo nilizozifanya mimi kipindi gani au mechi ipi, labda usema nchi yote mizima imepata furaha, lakini hawajui kwamba asilimia 80 za hiyo furaha zimetokana na mimi.
Toka huyu bwana aingie madarakani.
Toka Rais Engineer Hersi.
Aingie madarakani. Na sio toka aingie madarakani, toka Msolo alivyokuwa.
Toka Mshindo.
Mshindo. Sawa?
Ndio.
Tukiwa vibaya tunamwambia Mshindo hii tunaondoka. Naye alikuwa mbishi, mwisho akaja anayaona yale.
Ndio.
Tukamwambia sasa huko tulipokuwa mbishi, lakini na sisi na mdudu huyu huwezi kutuambia kitu chochote.
Ndio.
Kama mapanga, kama tutapiga na mapanga hapa hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sisi tunataka furaha.
Ndio.
Tumeshirikiana naye Msolo. Hakuwa mbishi kama hivi unavyomuona nani huyu kijana wetu Engineer Sio ni mbishi, haambiliki, analotaka yeye ndo yeye.
Ndio. Engineer, ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Unajua si mpaka tunakaa tunajiuliza, kwani Yanga hii anaifanya yake yeye au ndio wanavyoongopewa na watu kwamba hii Yanga yake yeye peke yake?
Ndio.
Sio?
Ndio.
Inawezekana yule kijana akawa na watu nyuma wakawa wanamuongopea hii Yanga yako au Yanga hii yetu sisi, wewe fanya vile tunavyokuambia.
Ndio. Ndio.
Sasa hata hawa wa nyuma nao kama ni wako serikalini wanataka wajitafakari vile vile.
Ndio. Ndio.
Sio bwana, si kipindi cha kufanya hivyo, ni kipindi cha kuleta mshikamano, sababu wale ni wakubwa ambao wako nyuma ya mgongo wa yule kijana, ndio maana kijana anapata jeuri.
Ndio. Sawa sawa. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa bwana, walitakia wao ndio walete mshikamano,
Ndio. Sawa sawa.
eh?
Ndio.
Sio ile unalifanya hivi kwamba wewe fukuza tu kocha, fukuza wachezaji, tutasajili tena, tutafanya hivi, tutafanya sawa.
Ndio. Umenigusa kidogo mzee Magoma kwenye upande wa kocha. Kocha Gamondi ameondoka hali ya kuwa hakukuwa na maumivu kiasi hicho, kwa sababu ameondoka hali ya kuwa amefanya vizuri zaidi kuliko kufanya vibaya. Amepoteza mechi mbili tu ndo zilizomfanya yeye aondoke. Akaletwa kocha mwingine huyu. Wewe ulishiriki kwa kiasi gani kuondoka kwa yule kocha Gamondi kama wewe, manake mimi nakutambua kama mwenyekiti mwenza wa Engineer Hersi pale Yanga. Wewe ulishiriki kiasi gani labda kuondoka kwa kocha Gamondi?
Kwa nguvu yangu mimi ni kutoa mawazo tu, sio eh?
Ndio. Na wewe ulipendekeza yule aondoke kwa kipindi kile?
No, baada ya nyinyi kunifuata, kama sio wewe basi wenzako walikuja vile vile na wakanambia, bwana, sisi tumezipata habari 1 2 3 kwa Gamondi, lazima aondoke pale.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, sawa. Ndio. Ndio.
Mimi nikasema siwezi kupinga,
Sawa.
kwa sababu mimi na nyinyi kufanya kazi tunasaidiana.
Ndio.
Inawezekana nyinyi mshaingia uvunguni mshaziona, na ndio maana mkaitwa paparazi.
Ndio. Ndio, sawa.
Sio bwana, mnaingia uvunguni mnazipata zenye tafu, mnakuja mnazizibua, mnaona hizi tumpeleke nani anaweza kutujibu, mnazileta kwangu mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kulikataa hilo, ila wazo langu ni kwamba muda mfupi sana wa kumtoa Gamondi madarakani, sababu tuna wiki moja ya mashindano ya kombe la Afrika.
Ndio. Ndio.
Sawa, najua fika kocha atakayekuja lazima naye aanze na mfumo wake, mpaka kuja kukamata mfumo.
Ndio. Ndio.
Sisi hatuko tena katika klabu bingwa. Vinginevyo nataka tutumie nguvu kubwa ya ziada, kubwa ya ziada.
Kwenye mabano ile neno kubwa ya ziada. Ndio.
Yaani tunatumia nguvu kubwa ya ziada kwa sababu timu ya sasa hivi uwezo wake ndio ule.
Ndio.
Sawa? Kilichobaki hapa sisi ni kutumia nguvu kubwa ya ziada, ndio maana kazitoa hizi siku mbili. Tunafanya nguvu kubwa ya ziada. Yaani mwisho wa kila kitu hapa tunabidi tupambane hapa.
Ndio. Ndio.
So umemleta kocha, mfumo ndio ule anautengeneza, timu ndio kaikuta ile mpya, hajui mchezaji. Nadhani kwamba hata hiyo mechi ya kwanza inawezekana kabisa watu wakampangia ile timu.
Ndio. Wakampangia kikosi.
Kwa sababu hajui.
Ndio. Yeye akabaki kama mtazamaji, ndio kwanza anaangalia kwanza yule.
Kama mtazamaji. Kwa sababu mimi kuna wakati hata ile timu inavyocheza sioni sababu ya Bakari Salum kuwa nje, sioni sababu ya Mkude kuwa nje.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa bwana?
Nungu nungu.
Nungu nungu, sioni sababu ya Aucho kuwa nje.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hawa watu wote muhimu. Mtizame Gamondi, nani Nabi alivyokuwa anafanya.
Ndio.
Na Gamondi akaja akakopi kidogo.
Gamondi alikopi mfumo wa Nabi, ndio.
Alikopi wa Nabi. Sababu Nabi mechi yoyote za nje tunazo nje ya nchi lazima viungo wawe wengi.
Ndio.
Utakuta wale mafua sio viungo wale namba 19 au namba 8 namba 6 wanakuwa wengi uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo mawili wanahitaji kushinda au tupate sare. Na sare huwezi kuipata bila kuumudu ule mchezo.
Ndio.
Sio bwana?
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa Aucho ulikuwa mchezo ule wake. Nani Abubakar Salum mchezo ule ulikuwa wake.
Ndio.
Nani Mkude alikuwa mchezo ule wake. Sababu huyu mtoto huyu nani anayekula shisha nani? Aziz Ki. Sawa bwana?
Ndio, anakula nini?
Shisha. Aziz Ki, sawa eh?
Msema koma, ndio. Ndio.
Aziz Ki kwa jinsi mpira wake anaocheza sasa hivi
Ndio.
anahitajika akae nje,
Ndio.
si chini ya mechi kama 5 6 hivi.
Anahitajika akae nje Aziz Ki.
Si chini ya mechi 5 au 6.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ili kurudisha ule mwili wake na akili zake zikae vizuri vile vile, na aone kwamba kuna watu ambao vile vile wanaweza wakachukua ile namba.
Ndio. Lakini na baadhi ya mashabiki wanamlaumu sana mtu kama Ibrahim Bacca kwa performance yake ya kipindi hichi. Nini neno lako?
Wachezaji wengi tuwalaumu. Dube anaanguka, Pacome ndo kama vile umemuona. Namba 3 mtoto si ndo kama vile.
Ndio.
Yaani timu mzima.
Kurujuani.
Timu mzima nakwambia.
Ndio.
Sawa?
Do.
Upepo wa kurujwa ni umewapitia.
Do. Timu nzima upepo wa kurujuani.
Umewapitia.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kwenda kuiopoa ile timu ili tufanye vizuri siku mbili.
Ndio. Na siku mbili tu. Siku mbili.
Sisi tunataka kuonyesha maajabu.
Ndio.
Tunataka kuonyesha maajabu kwa Watanzania, sawa?
Ndio. Ndio.
Siku mbili.
Umechomoa waya na unataka urudishe waya.
Unarudisha waya siku mbili tu pale.
Ndio.
Yule tunampiga kule kwake, tunapanda naye ndani ya ndege, tunakuja hapa tunampiga vipi?
Ndio.
Tunachukua pointi 6 pale kwa hapa kwa Mkapa.
Oh.
3 tunachukua kule, 3 tunachukua hapa, 6 tuko katika level.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana.
Kwa masharti haya.
Ndio nakwambia. Huyu Mwarabu na Mwarabu mwenzake tunampiga neutral.
Ndio.
Ngoma draw.
Oh.
Nakueleza, tunamuita tena Mwarabu aje hapa, sisi tunampiga hapa hapa Mwarabu, tuna 9.
Mzee Magoma.
Vitu mbona vinawezekana?
Vitu vinawezekana.
Vitu vinawezekana kabisa. Mimi nashangaa, sijui kuna watu gani wamewakamata hawa watu, hawa viongozi.
Ndio.
Sielewi. Sijui kuna watu gani wamewakamata kiasi kwamba hawajui wala hawaoni, sijui ni watu gani.
Lakini kuna muda hapa Mzee Magoma ulizungumza ukasema kuwa timu umewaachia, lakini majengo huwezi kuwaachia, majengo yapo kwenye miliki yako. Hao wanalifahamu hao viongozi wa Yanga?
Wanalifahamu kwa sababu sisi mgogoro wetu pale unapokwenda ni kwa bodi trustee wa Yanga.
Ndio.
Ni nani bodi trustee? Sawa? Na katiba ipi ambayo inatambulika na serikali? Serikali wamejibu katiba inayotambulika ni ya 68.
Ndio.
Kama kuna chaguzi zote zimefanyika, basi hizo chaguzi zote ni batili. Ipo barua
Ndio.
ambayo serikali yenyewe ndio iliyoiandika hiyo.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kama ni ya 68, hata bodi trustee ni wale wa 68.
Ndio.
Sielewa? Na sisi tuliowashtaki ni wale wa katiba 68. Sio hawa.
Ndio.
Hawa walikwenda kutushtaki sisi wanasema bodi trustee ya Yanga, lakini bila majina.
Ndio.
Sisi wetu majina tumeanika fulani fulani na fulani.
Ndio.
Unapokwenda kushtaki mahakamani, sisi sasa tunataka kuuliza mahakama. Hebu kwanza, kitu cha kwanza wachanganue hayo majina. Wanaotushtaki sisi ni akina nani?
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.